Iko ni kitu yenye iko ni unajua hii kitu mambo na hongo imekuwa, ilikuwa, iko na itakuwa juu tayari tusha, yani si wenyewe
Table. Mm, mm,
Tumeiembrace.
tumeikubali.
mm.
Umeona, sisi wenyewe tumeikubali.
Tumekubali ni part of life.
Juu kama mimi nilikwambia nilishikwa hapa nikiwa hapa 8:30 PM na nikachukuliwa tu hapa chini, nikaona kuliko niende, wacha niwakatie mimi nirudi home.
Eh. Mm, mm, yeah.
So ni kitu iko. So ni sisi wenyewe tunataka iendelee tu hivyo, lakini kitu mimi naweza lalamika nayo kama last 2 weeks karao walikuja hapa hivi. Okay, ilikuwa late, wacha tu admit ilikuwa around 12:30. Lakini mostly sisi wenye tunakaga hapa hii base wote ni wasee wa hapa area.
But hiyo makosa ni gani?
Na hakuna ati mtu ati anasema amepangisha, kila mtu ako kwao, nyumba ya kwao.
Mm, mm, mm,
Unaona kama sote hapa wenye tunajuana, kila mtu anaishi kwa nyumba ya kwao yani. Either ni yake mtu amejenga ama ni si ni watu wa hapa.
mm. So nyinyi ni watu wa huku eh.
So hakuna shida tukikaa hapa hadi hata asubuhi. Sio ni shida yote.
Eh, mko mtaani.
In another way
Twalinda nyumbani.
Eh.
Mtopanga MTP. Hujaisikia estate yote, hujaisikia kesi ya mapanga, kesi ya mtu kuibiwa, kesi aina yoyote ile haijaitokea ya uhalifu. So wanafaa pia waangalie ni
Mm,
Ni area gani?
area gani yenye iko zaidi na uhalifu zaidi, wa concentrate na pale. Na kama area kama hii walikuja last 2 weeks usiku without even introducing themselves. Jamaa wawili walitembea, mmoja akapita paka pale, mwingine akasimamia pale bila uniform, bila chochote.
Bila uniform.
Ati sasa ni mambo gani mnafanya hapa nyinyi kina nani? Si tayari tuliclick hao ni makarao.
mm,
Na tukutaka ati kuongelesha nao ujinga, maana tuliongelesha tu poa, tukaeleza venye tu nimeeleza hivi, wakatuambia basi nyie endeni home, sisi ni waoga tunaenda.
mm,
Kumaanisha wakirudi watarudi na ujasiri hata kutumaliza ikiwa watatupata. So we had to move out and kila mtu akaamua tu ajisave aende zake home.
mm, mm.
Lakini sasa kitu kama hiyo introduction, karao anafaa kuja mbele yako ajitambulishe.
Kwanza hata na
Mimi ni
That was, yeah.
namba.
so and so and so. Wengine uficha namba.
Mm, eh,
Mi okay, mi nishafanya kwa matatu industry. Nishashikwa na traffic mwenye hata hakuna namba. Napiga simu kuuliza namba yake, alinyamazia hakunipatia namba.
mm,
So unaona juu ya hiyo corruption venye imezama hapa.
yeah, mm.
Hata kujulikana ni nani.
Unaona sasa? So issue kubwa ni hiyo
Na pia hawafai kuwa
Same thing ndo
hongo.
wanakushika tu hivyo.
nilikuwa nasema vile wewe unasema besti zako walikuja wakaekwa pingu. Lazima uambiwe makosa yako ni gani before uanze kuwa
Unashikiwa nini? Why are you being arrested?
Mm, mm. Huwezi kuwa arrested tu hivyo, sawa, umefanya
arrested.
Sasa basi kama shida ni usiku, basi wafunge tu club zote, wafunge businesses zote usiku.
makosa gani?
Exactly, because
Eh.
So we stay inside.
some people kuna right.
Watuambie kuna curfew. There is no curfew. Hakuna tu mtu amekatazwa kutoka any time. Lakini ukitoka usiku ukipatikana, whether good or bad, wewe unaenda.
Basi sasa mnaona maybe nini inaweza fanywa kuchange situation, kwa sababu we hata sahii eti msee akikukosea ama mupigane, wewe huwezi enda polisi juu nyi wote mtapigwa, nyi wote mtaekwa ndani nini, nyote mtoe pesa.
Huwezi enda. Nyinyi wote mwekwe ndani. At last nyi wote mtoe pesa ndio mtoke.
So inamaanisha watu wataanza kuform justice system zao za mtaani.
Of course.
Ndio hizo watu wanaform magroups za kukata watu, sijui kufanya nini, una revenge.
Of course.
Oh, yeah.
Ama tukishika mwizi tunamalizia tu hapa kwa street hadi
Eh,
Juu hakuna justice.
tunamchoma.
mnasema "Ah, huyu hata tukimpeleka polisi
Atatoka arudi atuibie tena.
Atatoka.
atalipa hongo akuje atuibie."
And it's true, ni hivyo tu bado.
So mnaenda pa msema huu wacha tumalize tu hapa. But sasa mkiendelea hivi naona itafika mahali like ni hiyo mwenye nguvu mpishe. Na kuna wale ambao hata ukafanya nini wewe utaikuwa na nguvu. So maybe according to nyinyi mnaona ni vitu gani zinaweza fanywa either na wananchi ama wao kama ni mapolisi, ndio maybe hata ikitoka huko juu kabisa kwa IG huko Inspector General aseme yani nini inaweza fanyika kuimprove hiyo relationship, especially because ukikutana na polisi, akikutana na watu wako maybe huko 40 50s usiku, ai hawashiki vile vile watakushika, wanaona labda huwa ametoka kazi, kwani wewe huwezi kuwa unatoka kibarua hiyo time.
Wana behave tofauti. True. True.
So ni nini inaweza change?
Hii kwa maoni yangu labda kwanza discipline kwa hizo vikosi hakuna.
Mm, mm,
Sasa kama karao anapokuja kujitambulisha, asipojitambulisha inamaanisha pale hakuna discipline tayari. Maybe wote warudishwe training. Juu unaona nchi kama tuseme Europe, eh?
mm, mm,
Let's say in a continent like Europe. Citizens then they never scared of cops.
mm,
Juu kwanza hatembei na bunduki venye wao kuto mtu anatembea na G3. Binadamu anatembezwa na G3 kuanzia asubuhi hadi jioni. Mtoto tayari akiona askari anatoroka.
mm,
Juu anajua ni kubaya. Eh?
Na yule ndo
Relationship ya askari na raia kwanza hakuna, si mzuri, it has never been good.
mm,
So kitu inafaa kubadilishwa kwanza tuseme ni kama hiyo relationship yao sasa, wajue sheria wao wenyewe, wajue sheria.
mm,
Who to arrest and who not to arrest and how even to arrest somebody.
mm,
Umenipata sina hata rungu, sina hata weapon, unanilalisha chini unanichapa. Na sheria imekataza kufanya kitu kama hiyo.
mm,
So inamaanisha wao wenyewe tayari wa implement zile sheria zenye wao wamewekewa wao.
mm,
Then wakuja tu wazi implement kwetu. Wakati sisi wengine wetu tunajua sheria, niko na makosa, umenishika let's say na drugs, umenishika mimi napigana kwa mtaa, I'm looting ama I'm doing anything wrong.
mm,
Kuna njia za kuarrest mtu. Sasa ni wewe umenipata kwangu nje, nimekaa nimetulia, na unakuja unaniharass, unanichapa. Kama kuna kesi hapa hivi juu, baba na kijana wake na vijana wake wawili walilalishwa chini wakachapwa.
Mm.
Imagine sasa wewe unachapwa na baba yako ako hapo hivyo kando, yeye pia anachapwa. So wewe unafikiri unaniweka picha gani ya karau kwa akili
Kwa hiyo
Eh.
yangu yani? Mimi nitakuwa nikiona karau nitakuwa tu violent na yeye kivyo vyote vile, hata kama amekuja na uzuri, unaona?
Hata hiyo machungu juu ya machungu.
So the big thing should be done ni wao wenyewe kwanza wajirekebishe, watumie sheria vile zinafaa kutumika, kwa sababu sisi tumekuwa paka na uoga kwenda kushtaki juu unajua ukienda kushtaki sheria haitatumika, ni pesa ndio itatumika.
Mm.
Pengine mwenye unamshtaki ako na pesa kukuliko, still bado you gonna lose na bado uenda kufungwa. Inamaanisha sheria haitumiki.
But unaona, mi sidhani hata eti hawajui sheria, wanajua, ndio maana kuzi apply, ndio maana wanaweza kakushika wakuambia vitu zingine, wewe kwenda kotini nini nini, ndio uingie baridi.
Wanajua, hawataki kuziapply. Eh.
Maana wanajua hakuna mtu atataka kwenda kotini, utaambiwa bail sijui ni pesa ngapi. So na agree na wewe, hiyo training ya mapolisi inafaa pia like yani ikuwe intense na nini, lakini it all comes down to nini, implementation. Alafu pia wananchi pia wanaogopa vile unasema wewe unaogopa utashikwa, hujui utatoka vipi, utatolewa wapi.
Ah.
Sasa ni sisi pia twawae, yani
tuwaonyesha kuwa, lakini pia acha nikwambie, mi naona sisi kama raia tumeingia hiyo uoga kwa sababu gani?
sisi ndo wanyonge.
Hata yule mwenye anajua haki yake, hata sasa hii polisi waje hapa, mimi nianze kumuuliza wanishikia nini, ona ile tu kumuuliza hivyo utapigwa.
Mm, mm. Tapigwa.
Exactly.
Sasa hiyo na sisi
No, that's what I said. Discipline kwao wenyewe kwanza.
Wao wenyewe.
Hawana discipline.
How to approach.
Sasa washaambiwa
Eh.
Yaani pia kuna vile
Ama sasa
Kisauni.
vitu ambao wanafanya.
wanajua wewe sasa unajifanya unajua sasa wewe ndo wa kuonyesha.
Mm,
Sasa tuseme kama kuna group ya makarau, tuseme wamepigwa transfer to Mombasa na wanajua tu Kisauni ni kubaya.
mm, eh,
Hujui Kisauni ni area gani? Sisi wenyewe tunajua kuna area kama Magodoroni, kuna area fulani fulani, na si kila siku tu huo uhuni unafanyika,
mm,
ni mara moja na
eh,
ni mara moja moja kwa sababu kuna sababu fulani.
huwa kuna sababu.
So wao wanachukulia tu Kisauni ni kuanzia Corner Lights mpaka Bamburi Kiembeni mwisho.
Yeah.
Ukipatikana area hiyo, wewe ujulikane wewe ni doctor, wewe ni engineer, wewe ni dereva, wewe ni mkali kwanza tu.
mm,
Ukishikwa namba wewe ni chafu, wewe ni chafu. Sasa hata tuoge aje bado tunabakia tu kwa cha. Unaona sasa?
Mi yangu point yangu nyingine vipi? Back in high school kulikuwa kuna issue fulani kitambo, yani ukifanya relationship na karau hiyo poa.
mm,
Kulikuwa kuna kitu tulikuwa tunaweza kufanya each and every, let's say like kama mwisho wa mwezi hivi, kulikuwa kuna kitu inaitwa mama kila Friday kwa hiyo kitu inaitwa baraza.
mm, mm,
Sasa kama as in hawa polisi tu hapo Kisauni walikuwa wanasema ni maybe each and every end month kama watu wanakutana Mtopanga leo wanaongea kuhusu mambo na security, alafu wanakuja nini to socialize no fresh,
mm,
It's a good idea.
ushaona,
mm,
Wanajua pia ni watu ambao wanakaa mtaani.
ushaona.
mm,
So kitu, alafu siku nyingine tena wanaifanya maybe Mshomoroni hapa pa hizo hot point hizo, yani wao kuna mseo mseo, alafu ile alafu inakuwa ni as in yani kuna relationship tupo na makarau pia tuweza kufika tukamfuata kama itwaje ni hata uchano sisi ule ni OCPD ama nani yule kama umekuwa hapo dog
mm, mm,
PPO,
section. Sisi kuna defense tulifuata direct, ilikuwa namba tukamfuata direct. Ilikuwa ni issue fulani hii yetu vile nakwambia nini na nini.
eh,
Yesu kwa tumeshika, unaweza tukua ameshikwa aliachiliwa bure, alipiga tu simu achilia watu. Maana watu ambao wameshika akiwapigia simu hawashiki simu.
mm, mm,
Wanaambia mbona mmeshika kama vijana hao wenyewe hawaonekani.
eh.
Jamaa tukaachiliwa free.
Yaani the arresting officers hawachukui simu na wao pia hawapatikani.
Ushaona. Sasa huyo mkubwa akamuuliza CS,
Indiscipline,
Eh, by the way, ni lack of
akamuuliza CS, ushaona.
indiscipline.
discipline.
So yani mi hiyo kitu kama wangekuwa na wako na program kama hiyo ingekuwa each and every man wana meet na mavijana hivi wanaketia chini
Forum
Mm,
like for 3 hours, 4 hours.
kweli. Hiyo mmeshikilia maisha na kitu nzuri sana.
Ikizunguka kila time hivi kila kitu inakuwa poa kidogo tu jamani itakuja.
Alafu pia hiyo pia ni poa juu nini, hata hao vijana utakuwa wanakaa nao watakuwa open nao, wamezoeana,
Ehe.
mm.
hata yani wanaweza kuwaambia mtu fulani fulani ambao
Alafu kama wazi
Yeah.
wanakuja hivi hatuwaelewi kitu kama hiyo, unaona.
Lakini kama police reforms si walisema ama polisi wache kuishi kwa kambi zao, waje watangamane na mtaani, yani ujue wewe waishi hapa, polisi yaishi hapa.
Labda itasaidia kubuild your
Na
Hata isaidii
relationship.
Lakini hiyo mtaani,
inatuharasi zaidi sasa.
Yeah.
Sasa
hiyo ya mtaani
Hiyo hata haitusaidii, hiyo inatuharasi zaidi sasa.
hiyo sasa hiyo kitambo kitambo ishi na sisi karibu yafaa mwanzo waanze ambao nimeongea nao
hawapangishi
Wanza pole pole.
washatukubali, yani tumewakubali na mimi tukubali, sasa
Mm?
Sasa sisi raia tumekubali polisi.
ndo hao waanze kuja street, lakini tu waje sahi sahi,
Mmekubali polisi lakini polisi
Sisi tumekubali polisi,
ah,
hawajakubali.
lakini polisi ndio
Imelazimishwa.
ehe, hivyo sasa.
hawajatukubali sisi.
But hata hiyo si nimeona ina happen because mahali naishi wamechukua flat nzima kuanzia juu mpaka chini. Hiyo nyumba inajulikana ni ya polisi. Hata wanafuatwa na gari asubuhi, niambie watatangamana na raia saa ngapi?
Basi hiyo siku tangamana kama mwaishi ghorofa moja peke
Saa ngapi? Cause ni hapo
Yeah.
yenu si
hapo mtaani, but hiyo flat yote ni polisi, ni
Even in Malindi nimeona hiyo flat moja mzima ni
hata
polisi.
karao wote.
huko Changamwe place tulikuwa tunaishi ilikuwa the same, but hiyo hata I think hiyo vile wanasema inaleta shida kwa sababu sasa wako na matime.
Sasa hiyo hakuna kutangamana,
Mtu hata labda yuko nyumbani kwake ni karao amesota, ikifika tu amesema wacha
anaamua acha aende kwa hizi mango.
Bas.
nitoke nje, kuna vijana wametoka out
Eh, kazi yao ni kumilk.
Bas.
sahii, wacha niende ni
Na kulipwa wanalipwa, si ati hawalipwi.
Ni kumilk money tu actually.
Wanalipwa. Ni kitu wameshazoea, imekuwa shida ni our ancestors tayari waliweka hiyo kitu hongo.
eh, eh, eh,
Eh? Sasa ni kitu itaendelea na kuitoa ni ngumu sana, kuitoa ni ngumu sana. Not unless hao wasee waamue wao wa change kwanza. Whoever mwenye anaingia kwa hiyo kikosi, either ni AP, either ni Kenya Police, yeye kwanza ajibadilishe, aamue kuserve the country, not serving his family.
eh, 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 kweli
Wengi wanaserve familia zao. Mtu anaambiwa ah, ni aje kesho nafaa kwenda trip, kwa hivyo nafaa nikuwe na 15. Akicheki hivi hana 15.
eh,
Anabeba pingu yake, anabeba pistol yake, mtu anatoka na hustle.
anatoka mm.
Kuna wenye najua mimi mpaka nishawahi ambiwa hiyo story, wanachukua Probox, wanaenda huko kwa magari za makaa, wanazipark tu mahali. Sasa mtu unatoka out of your jurisdiction pia kufanya kazi.
Eh, bas hata
Yote ni pesa tu.
Kuna mpaka wengine wanatembea, polisi ni mmoja amechukua marafiki,
ikuhusu kisa na maana wewe ni polisi
Mavijana tu mtaani.
pengine marafiki zake kama wawili,
Eh,
Na wanavalishwa ma uniform.
kama patrol, si anaingia kazi na pingu na bunduki, basi
basi jamaa anachapa patrol, mimi
Unaona sasa?
kwa
utakubali
Kwa hiyo yote ni discipline ndani ya hizi vikosi, discipline ndo hakuna.
Kwa hivyo ndo wame lack discipline from the start.
Wao tu hapo ndani. Kila mtu anajua tu mimi nikiingia karao mimi nikushika tu watu na kumilk pesa.
Yeah. Kwa sababu hata mi na imagine by the time unataka kuwa karao, kwanza ifai kuwa eti unatafuta kazi ni yani uko na ile roho unataka
Personal decision ya kuserve.
For your country.
kuserve nchi yako for your country.
They are not serving at their country, they are serving their families and
Sahii hamna hizo.
Sahii utasikia oh, kuna recruitment ya mapolisi, asiende
bellies, yeah?
Ah, juu sina kazi, wacha niende.
ujaribu enda, alafu hata huko ni kuchukua hao watu wanajuana, hata wenye wameenda bado tena yani wahonga ukuwe polisi.
Bado mpaka uhonge.
Sasa wewe niambie, polisi walipwa 25,000, umehonga karibu nusu milioni uingie polisi, itarudi?
Lazima irudi kwanza. Lazima irudi kwanza.
Lazima irudi.
Alafu mi naona kitu kingine, kuona polisi, kukuwa polisi ifanywe career venye mtoto kuanzia akiwa mdogo anaweza sema mi nataka kuwa mwalimu, yeye ako na hiyo passion. Lakini mi naona sisi jamii yetu tumekubali kazi ya upolisi kulingana na brutality yenye tumeona kuwa ni kazi ya makurutu.
Ndio.
Kwa sababu gani? Utapata kama kuna recruitment yafanyika pale Karama, utasikia nini? Mama mwenyewe unajua kuna kijana wake tayari huwa mtoto labda ni crooked, yani
Okay.
Asikii.
mtoto ni asikii. Utasikia mama tayari anasema huyu mtoto wangu nampeleka huko polisi tu ndo yamfaa. Sasa you can imagine kama kila jamii wale ambao wanaenda recruitment ni vijana makurutu, wale ambao hawasikii, alafu waingie kwa system, una expect wa implement ama wafanye vitu na ubinadamu kweli?
Venye wao wanataka.
watishiwe.
Lakini mapolisi at the end of the day kuna wengine wetu tunajua mapolisi brothers zetu,
Si
They are
baba
wote ni
good.